Alhamdulillah wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin, wassalatu wassalamu ala habibina almustafa Muhammad ibn Abdillah, salawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, fa ma zilna nuwasil bikitabina المنظومة الحائية. فبأمس رأينا البيت الذي يقول: وقد ينكر الجهمي أيضا يمينه وكلتا يديه بالفواضل تنفح. Kwa hakika wamepinga pia vile vile Jahmi na kukanusha mkono wa kuume wa nani? Wa Allah, na mikono yake yote miwili Allah ya kuume. Tamfahu bimaana inatoa kwa wingi sana, bilfawadhi, kwa namna ambavyo Allah mwenyewe anavyowafadhilisha baadhi yao kwa nani? Kwa baadhi katika waja, anawapa wengine zaidi ya wengine, vile Allah anavyotoa katika kuwafadhilisha. Ma yutafadhalu bihi ala ibadihi min al-arzaq, katika kuwapa riziki. Sasa leo tupo katika beti inayosema waqul ay wa'taqid wata'abbad. Ma maana waqul wata'abbad wa'taqid? Yanzilu al-jabbaru fi kulli laylatin bila kayfin jalla al-wahidu al-mumtadihu. Waqul ay i'taqid wata'abbad bi anna Allah yanzil fi kulli laylatin, yani Allah yanzil min ايش؟ من العرش إلى سماء الدنيا في كل ليلة بلا كيف، أي بلا صفة معينة، يعني بلا صفة الذي أو التي تعرف، يعني بلا كيف، لا نعرف صفة ماذا؟ نزول الله سبحانه وتعالى. جل الواحد بمعنى الله أحد، هو الذي جل جلاله سبحانه وتعالى، الواحد أحد. الممتدح أي المستحق للمدح، المستحق للمدح بكمال صفاته وأفعاله. فلذا يا جماعة قد رأينا هذا البيت، فمؤلف الشيخ العلامة أبو بكر عبد الله بن أبي داود السجستاني يقول: وقل ينزل الجبار في كل ليلة، أي وتعبد واعتقد بأن الله ينزل في كل ليلة إلى سماء الدنيا، وذاك أو وذلك بلا كيف، بلا إيه؟ أيوة، بلا تكييف. جل الواحد الله سبحانه. الممتدح أي المستحق لي ماذا يستحق؟ للمدح. لماذا؟ لكمال صفاته وأفعاله.
Almutamdi.
المتمدح. فهمت يا شيخ؟
Naam.
أيوة. Falidhan qala, hapa amesema hapa mwanawazuoni huyu Abu Bakar katika ubeti wake huu akiendeleza katika hii manzuma yake Alhaia, na huu ni ubeti wa 11, akisema waqul ay, na itakidi na abudu. Make sema ukiwa hali ya kuwa unaitakidi, sema hali ya kuwa ukiabudu katika hali hiyo na kuitakidi hivyo. Itikadi gani hiyo? Yanzilu aljabbaru, ay Allah subhanahu wa ta'ala anafanyaje?
Anashuka.
Anateremka au anashuka kutoka wapi? Anakuja wapi? Ila samai ad-dunya fi kulli laila, katika kila usiku. Allah yafanyeje? Anafanya nini? Nuzul bila kayifin, maana bila takyif, yani bila namna maalum, manake namna yake kaifia yake ya ushukaji wake haifanyaje jamani? Aiywa, laisa fihi nafi alkaifia, sio kwamba tunapinga kwamba eti Tunapinga ile kaifia, hapana, bali nafyul ilmi biha, sisi tunapinga ile elimu ya ushukaji wake, hamna anayefahamu ile elimu ya kujua kwamba Allah anashuka shuka vipi na anakuja kuja, kuna hata mmoja anayejua? Sio kwa tunapinga kwamba tunapinga kule kushuka kwake, hapana. So, hatupingi kaifia, hapana, tunapinga ile elimu ya ushukaji wake. Si tupo hapo eh? Maanake ile elimu ya ushukaji wake sasa tufahamu. Jalla, aliyetukuka nani? Allah alwahid, ambaye ni ahad, aliyepwekeka mmoja peke yake. Almutamaddihu bimaana mwenye kustahiki ni kusifiwa, mwenye kupelekewa sifa mbalimbali, mwenye kustahiki kusifiwa. Kwa sababu gani? Ya ukamilifu wa sifa zake na vitendo vyake. Kumbe Allah pia ana afaali, miongoni mwa afaali zake ndio hiyo tumejua sasa hivi hapo, ambayo ni ipi katika afaali zake?
Yanzil.
Katika afaali za Allah subhanahu wa ta'ala hizo.
Inzal.
Lakini pia Allah ndo khaliqu, lakini pia Allah ndo musawiru, lakini pia Allah ndo nini?
Arraziqu.
Arraziqu. Kwa ana afaali nyingi pamoja hapo.
Naam.
Kwa aliposema waqul, maana yake anatuambia sisi nasema, maana hali ya kuwa unaitakidi. Sisi tupo hapo na unaabudu katika msingi huo.
Naam.
Upi huo? Yanzilul jabbar, kwa maana kwamba Allah ambaye ni ndo jabari, hakuna mjabari zaidi yake. Sisi tupo hapo.
Naam.
Allah subhanahu wa ta'ala atateremka, anashuka fi kulli laila, anateremka na kushuka katika kila usiku bila kaifi, lakini pasi na nini? Na elimu ya ushukaji wake, maana hatufahamu ile elimu ya ushukaji wake, anashuka shuka vipi. Jalla alwahid, aliyefanyaje? Aliyetukuka, ambaye ni mmoja tu, Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia almumtadihu bimaana almutamaddihu bimaana almustahiqu li aywa lilmadhi, ambaye yastahiki kusifiwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama mwanzo wa sura Alhamdu tunasemaje? Sura Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa maana tunapeleka sifa zote, sifa nyingine tutafanya thanaa, thanaa tumfanyia thanaa Allah subhanahu wa ta'ala mwanzo wa sura Fatiha, kwamba sifa zote wastahiki yeye Allah, muumba wa viumbe vyote katika ulimwengu, viumbe vyote katika dunia, fi samaa, pote. Walillahi alhamdu wal minna. Kisha asema min aqidati ahli sunnati, miongoni mwa aqida kubwa kabisa, miongoni mwa aqida yetu na imani yetu kubwa kabisa, itikadi yetu ambayo ndio imani tuliokuwa nayo sisi ahli sunna jamaa, ni almabniya ala aladilla, kwamba sunna yetu sisi, msingi wetu huu wa manhaji yetu hii ni mabenia, umeundwa na nini? Ala aladillati, juu ya dalili ambazo ithbat af'ali rabbi, dalili ambazo zimekuja kututhibitishia vitendo vya nani? Aiwa. Kwa bila shaka min aqidati ahli sunna almabniya, aqida ahli sunna ambayo imejengwa katika nini? Imejengwa juu ya adilla, dalili za waziwazi ambazo ni ithbat af'ali rabbi, zimekuja dalili hizo kuthibitisha vitendo vya nani? Kwamba Allah pia ana nini? Ana matendo. Si tupo hapo? Allah pia ana faali kama uumbaji, kama kutoa riziki, hakadha, na hizo nuzuli na nini, maji, mambo kama hayo. Kisha akasema jalla wa ala, Allah aliyetukuka na aliye juu, kanuzuli, miongoni mwa matendo yake kama vile nuzuli, kushuka kutoka wapi? Aiywa, walmaji, pili kuja pale posema wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa. Kumbe Allah anasifika sifa ya kuja. Usibadilishe ukasema wao sio zinakuja nguvu, kosa. Wal istiwa, istiwa maana yake nini? Tumesema irtifaa. Aiywa, ala wartafa, istawa. Kumbe maana hapa istiwa maana yake ni al-ulu wal irtifaa, ni kule kwa kwake Allah juu. Tukatoa ushahidi tukasema mathalan qauluhu ta'ala arrahmanu ala al-arshi istawa, ay ala wartafa, Allah yuko juu. Wa annaha kama yaliku biljabbari albari, na hizi sifa zote ambazo tumetaja hapa za matendo hizi zote Ni kama zilivyofungamana nini jamani na utukufu wake nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Thabit fi sunna, lakini pia zimethibiti katika nini? Aiywa, pia vile vile wa nuzulullahi ta'ala thabit fi sunna, na kuteremka kushuka kwa Allah tabaraka wa taala kuja katika mbingu ya dunia kumethibiti katika sunna. Lakini sio hivyo tu, ajma alayhi salafu. Pia vile wamefanyaje? Wamekubaliana kina nani? Kuna ijmaa ya salaf ashabu rasulillah fi sahihaini, imekuja katika nini jamani? Pia imekuja hadithi katika sahihain, rawa al-Bukhari wa Muslim, hadithi nambari 7494 katika Bukhari na Muslim nambari 758. Asema an Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam, hakika ya Mtume sallam amesema, qala, amesema yanzilu rabbuna tabaraka wa taala, yuwateremka yuwashuka Mola wetu mlezi aliyetukuka na aliyekuwa juu, kula laila, anateremka kila nini? Kila usiku, ila samai dunya, katika mbingu ya nini? Ya dunia. Hina yabqa thuluthul laili, pindi inapobakia nini? Thuluthi ya mwisho ya usiku, thuluthul laili al-akhir. Fayaqulu, anaposhuka Allah tabaraka wa taala katika hii mbingu ya dunia, yuasemaje? Anasema Allah tabaraka wa taala, may yad'uni, ni nani ambaye atakayeniomba mimi? Nani huyo aniombe mimi Allah? Fastajiba lahu, nimfanyeje? Nimuitikie dua yake, nimjibu. Yuko wapi wa kuniomba? Man yad'uni, nani huyo aniombe mimi Allah subhanahu wa ta'ala? Fastajiba lahu, nami nifanyeje? Nimuitikie dua yake, nimjibu. Man yasaluni, wako wapi wenye kufanyeje? Kuniomba. Wako wapi wenye kuniomba shida zao mbalimbali? Faatiyahu, ili nifanyeje? Nimpatie, nimpe, kama ni riziki, kama ni nini. Man yastaghfiruni, wako wapi wenye kunitaka msamaha? Faaghfira lahu, ili nifanyeje? Nimsamehe, nimpatie maghfira. Wakati huo watu wapo fofofo, wamelala, si ndio? Kumbe Allah ananadi Allah subhanahu, anaita man yad'uni, yuko wapi mwenye haja aniombe mimi ili nimuitikie haja yake? Yuko wapi mwenye kuniomba masala ya riziki, masala ya nini? Faatiyahu, nimpatie. Yuko wapi mwenye kunitaka msamaha mimi ili nimghufirie? Anasema wanuzuluhu la yunafi uluhu ta'ala, lakini kule kuteremka kwake hakupingani na nini? Na kule kwa kwake juu, ulu, kama wanavyofanya nani? Jahamia. Jahamia wanakataa ulu. Kwa hiyo kuambia kwamba kuna nuzulu wanakataa, hawezi kukubalia. Sababu kwanza washapinga nini? Ulu, kwamba Allah yuko wapi? Hayuko juu. Sasa ukija kuambia eti wao anateremka, hawezi kukubali. Ndio nasema hapa, kumbe kule kuteremka kwake Allah la yunafi, akukinzani wala kwendi kinyume na nini? Uluhu ta'ala, kule kwake nini? Juu tabaraka wa ta'ala. Wa huwa nuzulu haqiqiyu, kumbe kuteremka kwake ni kwa nini? Ni kweli kabisa, kwa uhalisia kwamba anateremka kweli kabisa kabisa. Wafassarahu almubtadi'atu, lakini wamefasiri maana ya nuzuli, kuteremka kwa Allah, hawa watu wa bid'a za kiitikadi wanasema binuzuli rahmatihi, kumbe kinachoteremka pale ni nini? Ni rehema zake, sio kuteremka Allah kweli ukweli, sio hakika hiyo. Kwa wamefanya kama majazi, wamejalia nini? Majazi, kwamba kumbe kuteremka kwa Allah kutoka huku katika arshi kuja katika mbingu ya dunia, hateremki hivi hivi, zinateremka nini? Kuteremka kwa rehema zake, wa amrihi, na nini? Na amri zake. Si tupo hapo? Qala ad-Darimi, asema mwanazuoni mkubwa wa Imam Darimi katika wapokezi wa hadithi wakubwa kabisa. Asema Imam Darimi rahimahullahu ta'ala, ala amraham, hadha min hujaji nisai wasibiyani, hili la hawa jamaa hawa majahamia hawa la kusema kwamba eti kinachoteremka kule sio nini? Pale Allah Mtume aliposema yanzilu rabbuna, Allah anateremka au anashuka kuja katika mbingu ya dunia, kumbe wanasema jamia hapo manake sio Allah, inateremka nini? Rehema zake. Ndo hapa anasema Darimi ya kwamba hadha, hili la kudai kwao kwamba eti kinachoshuka ni rehema za Allah, sio Allah kwa kiuhalisia kabisa.
Anasema hadha min hujaji nisai, hii ni katika hoja za wakina mama, hii ni katika hoja za wanawake, wasibiani, na watoto wadogo wachanga, vitoto vidogo vidogo vya kudanganya danganya vile. Waman laisa indahu bayan, na yule ambaye hana nini. Kumbe haya unaweza kumwambia mtu ambaye hana ubainifu, haujamfikia yeye burhani limadhhabi, hana elimu juu ya madhhabu yake ambayo anaenda nayo katika ile manhaji yake, kama ni manhaji salafi au manhaji si tupo hapo, maana hana elimu juu ya manhaji yake. Kwa yule ambaye hana yeye nini bayani limadhhabi, maana hakubainishiwa, hana ile bayani, ubainifu juu ya nini mapito yake ambayo anapita, wala burhana, lakini pia hana nini hoja, hana ushahidi. Lianna amra Allahi wa rahmatihi, kwa sababu amri za Allah na nini lianna amra Allahi wa rahmatahu, kwa sababu amri za Allah na rehema zake yanzilani kula wakati. Muona hiyo leo ukisema eti kwamba eti rehema zinazoshuka, kwani wewe kila siku rehema hazishuki? Ni muda wote, kila wakati, usiku mchana. Allah anaweza kaita mvua usiku, Allah anaweza kapiga mvua nini, akaita mvua mchana. Mvua anaweza kaleta usiku, mvua anaweza kaleta, sababu ukisema rehema, rehema pia mvua ni rehema. Je, mvua inaweza piga usiku peke yake? Ukisema kwamba eti Allah anateremka usiku, maana yake anateremsha nini? Anateremka ni rehema. Kwa maana yake mvua anateremka kila siku usiku tu, mchana haiteremki mvua. Ni kosa hilo, kwa sababu rehema zake Allah na amri yake kila siku zinateremka, tena sio kila siku tu, kila wakati. Maana ukitumia siku unaweza kupata ubabaishaji. Kila wakati. Naam Sheikh. Haya, kwa hiyo tumejionea jamani maneno ya Darimi, maneno ambayo ni hatari sana. Akisema haya maneno ya watu wa bid'a ambayo wanadai eti ya kwamba kinachoteremka pale Mtume aliposema yanzilu rabbuna ila samai dunia, eti maana yake zinateremka rehema. Sasa Darimi hapa Allah mrahamu anamjibu asema hadha, hilo la kudai kwamba kushuka kwa Allah ni rehema, hilo min hujaji nisai wasibyan, ni katika hoja za wanawake, za wanamama hizo. Maana wanatuletea hoja za wanawake na hoja za watoto wadogo wanaonyonya. Waman laisa indahu bayan, na yule ambaye hana nini bayani limadhhabihi, yani haijui madhhabu yake anayopita, manhaji yake salimu, maana hana elimu nayo, wala burhana, wala hana nini ushahidi wala hoja. Lianna amra Allah, kwa sababu amri ya Allah she wa rahmatahu, na rehema zake, yanzilani kulla waqtin, yani rehema she kila siku zinafanyaje? Zinamiminika. Kwa tunasema bismillahi arrahmani arrahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehema. Manake nini? Rehema zake ni kwa Waislamu na wasiokuwa kote kote, lakini sio hivyo tu, arrahim hasa kwa nani? Hasa kwa waumini peke yake Waislamu. Huruma ni hasa kwa Waislamu tu, lakini rehema zake mjomba, kila wakati, kila nini, kila muda zinateremka, zinabubujika. Kisha akasema wayaruddu alaihim, na anawaradi anawachaparaji juu ya hawa kina nani hawa mubtadia katika Jahamia na Mu'tazila na wale pia Ashaira pia wanaweza wakaingia nao hawa, lakini hasa hasa ni hawa Jahamia na hawa jamaa Mu'tazila mubtadia ambao bidaa zao ni za kiitikadi za kikufuru, kama tunavyosema kila siku, bidaa za kiitikadi ambazo ndio nini mukaffira, lakini pia bidaa mufassika. Haya, anawaradi pia vile vile, warudu alaihim, kisha akawaradi akawarudi juu ya hawa watu wa bid'a, bi anna rahmata, ya kwamba rehma za Allah, au amra au nini amri, au malak au nini au milki au malaika, la yaqulu man yasaluni, ingekuwa anateremka hapo ni umiliki au malaika ndo anaushuka, au ingekuwa anashuka hapo ni nani? Ingekuwa anateremka hapo ni rehema au amri. La yaqulu, Allah asingesema man yasaluni. Hivi jamani, kweli hata akili yako inaingia katika akili kweli? Hivi kweli ishuke mvua afu ikuulize man yasaluni? Ananiomba. Yaani hata katika akili ya kawaida inaingia. Ndio anasema hapa shehe, ingekuwa kweli rehema sawa sawa, rehema ndio inaoteremka, sio Allah sawa. Sasa kama ni rehema inaoteremka, angesema kweli Allah man yasaluni?
Hivi kweli mvua mathalan ndio rehema inabubujika hiyo, au amri ya Allah ita kuuliza wewe tena mani yasalun? Nasema hawa jamaa wamevurugwa. Au ti rehema iseme eti mani yad'un, au rehema eti iseme man yastaghfirun, naye atakayenitaka nini? Msamaha. Hapana bwana, huyo ni Allah haqiqi, nuzuluhu haqiqi, kwamba anateremka kweli kiuhalisia na wala sio majazi. Na hawa ni wale ambao wanatafsiri Qur'ani kwa majazi katika sifati albari, sifa za nani? Za Allah. Ndio tunasema baadhi ya ahlul ilmi kama Ibn Taymiyyah wamekataa majazi mutlaka, wengine wakajuzisha majazi katika aya zinginezo isipokuwa ni pia ukiangalia Ibn Uthaymeen wakataa majazi rahimahullah katika nini? Tena sasa katika sifa ndo hasa wanawazuoni wengi wamekwenda kwamba katika sifa mna masuala ya majazi. Sasa hawa wanataka kufanya kama vile majazi fulani hivi, maana kushuka kwa Allah sio kweli kweli, pale ni rehema. Hapana, ingekuwa kweli ni rehema asingesema Allah mani yasaluni, nani ananiomba? Sasa tena rehema tena iombe tena iseme tena nani ananiomba? Haiwezekani. Ila akhir. Wa hadha la yaquluhu illa Allah subhanahu wa ta'ala, na haya hayasemi isipokuwa nani? Anayesema ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Qauluhu, kauli yake pale aliposema bila kayifin, bila kayifin maana yake ni laisa fihi nafyul kayfiyya. Kumbe hapa ndani yake maana yake hapingi nini? Hapingi kaifia, namna ya kushuka, hapana. Bal nafyul ilmi biha, isipokuwa anapinga nini jamani? Kwamba hamna mwenye ilmu hiyo. Hivi kuna mtu ambaye anayejua kwamba namna gani Allah anateremka usiku? Hakuna mtu mwenye elimu hiyo. Kumbe mtu anaweza akawa asipinge kaifia, ukanushaji wa kaifia, namna ya kushuka. Sisi tunapinga ilmu. Nani anayefahamu na anashuka shuka vipi? Nani anayejua hilo kaifia? Ndio tunasema bila kaifin. Maana hakuna ambaye anayefahamu nini ilmu ya kaifia yake, namna gani Allah anateremka kutoka wapi? Min al-arshi ila samai ad-dunya. Ndio anasema hapa anna, kati yetu sisi hamna hata mmoja anayefahamu hilo. Kati yetu sisi hamna hata mmoja anayejua ile ilmu ya uteremkaji wa nani? Wa Allah. Qala ta'ala, ndo Allah akasema katika Qur'ani kutuambia wala yuhituna bihi ilma, na hawamzunguki na wana uwezo huo wala elimu hiyo ya kumfanyia ihata Allah subhanahu wa ta'ala katika nini? Ilma. Si tupo hapo kwa ile ilmu ambayo Allah amewaruzuku waja wake, maanake elimu yao ni ndogo mno, kama alivyosema wama utitum min alilmi illa qalila, na hamkupewa katika ilmu isipokuwa ni kiduchu. Kiduchu. Yasalunaka anir ruh, wanakuuliza sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na roho. Qul ruhu min amri rabbi, sema swala la roho hilo ni mambo ya nani? Yafungamana na Allah peke yake ndio anayefahamu siri ya roho katika kiumbe. Je, roho iko katika mahali gani au inakuwa kwaje uundaji wake, utengenezaji wake? Hakuna anayejua hilo isipokuwa nani? Yeye peke yake. Kisha akasema
Hebu rudia wala yuhituna bihi ilma.
na wala hawamfanyii hata, hawawezi kumzunguka bihi ilma. Si tupo hapo kumzunguka kwa nini? Kwa elimu. Hawawezi kumfanyia ihata Allah subhanahu wa ta'ala kwa ule wingi wa elimu yake, sababu Allah ndiye amefanyaje? Amewazunguka viumbe. Wa anna Allah qad ahata bikulli shay'in ilma, katika sura Talaka aya ya mwisho aya ya 12, na ya kwamba Allah amekizunguka kila kitu, maanake anakijua kwa elimu vile inavyotakikana. Wewe ukizungumzia mti si mti gani, yote wewe mwenyewe hapo mwanadamu, si mambo yote duniani unajua wewe, kila aina ya kiumbe, wanyama, wadudu wa angani, huko wapi, kila kitu anakijua kwa ile elimu yake, amekizunguka. Lakini wewe huwezi kumzunguka Allah. Wala yuhituna, hawezi kumfanyaje? Kumzunguka nani? Hivyo waweza kumzidi kwa elimu? Hapana, huwezi. Huwezi kumzunguka Allah, kumfanyia ihata. Yaani kusema kwamba wewe unaweza nani, yani mfano kama swala la nuzuli hilo. Swala dogo tu la nuzulu, ama hata mmoja ambaye anaijua vipi Allah anafanyaje? Anashuka, au kuna ambaye anaijua? Na hilo dogo tu peke yake, moja tu. Ushukaji wa Allah, hamna mwenye elimu hiyo. Kisha kwamba kumbe la yuhituna bihi Yaani hapo manake hii aya imekuja kwa msingi huo. Mfano swala la istiwa, istiwa maalumu, istiwa ni maalumu, twafahamu ndio kwamba yuko juu, lakini kaifia, elimu ya yupo vipi yuko juu, nani anaijua? Ndio hiyo wala yuhituna bihi. Sisi umepata vizuri hapo. Yani wewe kumzunguka Allah, kumzingira yeye kwa elimu yake na maarifa yake na afali zake huwezi, lakini Allah yeye amekuzunguka kila kitu na kufahamu. Si tupo hapo eh? Allah yeye amekufanyaje? Amekuzunguka yeye kiumbe, kila kitu anakujua ipasavyo. Ena
Unajua kwanza kuwekea kahawa tangawizi, maana kahawa tangawizi nayo haieleweki.
weka tangawizi. Haya, fasifatu rabbina, sifa za Mola wetu mlezi, laha kaifia, zina namna yaalamuha Allah subhanahu wa ta'ala, yani kaifia yake anaijua ni nani? Ile namna yake ya ushukaji wake au istiwa yake, nani anaijua hiyo? Asema hapa yaalamuha Allah subhanahu, yani anaijua ni Allah peke yake, wala yuhituna bihi ilma, never, huwezi kujua kwamba ita Allah anateremka teremka vipi, huwezi kujua, never. Tukasema kwamba hamwezi kumzunguka Allah subhanahu wa ta'ala kwa chochote katika ilmu. Ile elimu ya Allah maanake kad ahata bikulli shay, Allah amekizingira katika kila kitu anakifahamu ipasavyo ilma. Almuhimu, tumemaliza hapo ubeti huo wa qul yanzilu aljabbaru fi kulli laila. Nasema na itakidi na abudu kupitia itikadi hii ya kwamba kumbe Allah anateremka anashuka katika kila usiku pasi na nini na maarifa ya ilmu ya ushukaji wake. Jalla alwahidu almutamaddihu, Allah mwenye kufanyaje, mwenye kusifiwa, mwenye kupelekewa sifa mbalimbali kwa sababu ya nini? Likamali sifatihi wa afaalihi. Naam, tunamalizia hapo. Pia vile vile akasema ila tabaqi dunya yamunnu bifadlihi fatafraju abwabu samai wataftahu. Narudia tena, Sheikh anaendelea kusema ila samai ad-dunya, ila samai ila tabaqi dunya bimaana ila samai dunya. Andika hapo ila tabaqi dunya bimaana ila samai dunya kama fi alhadithi sabiq.
Kwa maana mwalimu yanzilu fi dunya ndio anateremka duniani.
Samai dunya, samaa ad-dunya. Aywa, ma maana ila tabaqi dunya? Qala Sheikh al-Allama ila tabaqi dunya yamunnu bifadlihi fatafraju abwabu samai wa taftahu. Maksudi yake ni nini? Tukasema tabaqu dunya ay samaa dunya kama fi alhadithi, alhadithu fi sahihain, hadith Abi Hurairah, tumesema yanzilu rabbuna tabaraka wa taala kulli laila au fi kulli lailatin ila samai ad-dunya. Mwana mahalu shahidi hapo. Laka qala huna ila tabaqi dunya ay ila samai ad-dunya yamunnu bifadlihi, Allah anawaneemesha viumbe vyake kwa nini? Kwa fadhila zake. Allah anawamiminia neema, anawamiminia nini jamani? Anawaneemesha viumbe vyake bifadlihi, kwa nini? Kwa fadhila zake. Fatafraju abwabu samaa, basi inafunguka inapasuka pasuka na kufunguka nini? Milango ya nini? Ya mbingu. Wataftahu, na inakuwa wazi. Tafta bimaana inakuwa wazi katika kububujisha nini pale Allah apofanyaje? Kububujisha neema zake. Man yasaluni, man yad'uni, hakadha man yastaghfiruni faaghfir lahu. Narudia tena, ila tabaqi dunya, Allah anashuka anateremka, yanzil manake yanzil ila tabaqi dunya, anateremka au anashuka kuelekea katika samai, mbingu ya dunia. Yamunnu bifadlihi, akiwaneemesha waja wake. Kwa nini? Kwa fadhila zake, akiwabubujishia neema mbalimbali waja wake. Fatafraju abwabi dunya au abwabi samaa, fatafraju abwabu as-samai, aiywa, itafunguka na kuachia, yani kufanyaje? Itaachia na kufunguka nini? Milango ya wapi? Ya mbingu. Fataftahu, lakini pia itakuwa wazi, open.
Inakuwa open, wazi. Ndio anasema hadha bayanu lima sabaqa, hii ni katika kubainisha yale ambayo yamefanyeje, yametangulia, min nuzulillahi ta'ala, katika uteremkaji wa nani? Ushukaji wa Allah tabaraka wa taala. Kumbe hii siaki hii na ya nyuma wa qul yanzilu vinaendana, eh? Paliposema Allah anateremka wapi? Ila samai ad-dunya yamunnu bifadlihi fatafraju abwabi samai wa taftahu. Wa qawluhu yamunnu au yamunna bifadlihi, nini maana yamunnu? Kama fil hadithi man yasaluni, wana neema zake hizi. Yaani kumbe anapoteremka milango ikafunguka, bila shaka kumbe anakusudia milango iko wazi, kila mwenye shida anaweza kufanyaje? Pale aliposema man yasaluni, naye atakayeniomba, man yastaghfiruni, naye anataka msamaha, maana milango iko open, waweza omba chochote. Wa hadha min fadlillahi ta'ala, na hii ni katika fadhila ya nani?
Mwalimu.
Salam. Mtoto. Haya, wa hadha min fadlillah, na hii ni katika nini? Ala ibadihi, kwa nani? Kwa waja wake. Idh ya'ridhu alaihim ijabata duaihim, kwa namna ambayo Allah anawawekea wazi kuwajibu nini? Anawawekea wazi wazi kusana kuwaitikia dua zao. Fa astajiba lah man yad'uni, nani mwenye dua yake wataka kuniomba masala, fa astajiba lah, nimuitikie dua yake hiyo. Jamani, sivyo? Maana hapa Allah ya'ridhu, yuwaweka nini wazi wazi, alaihim, juu ya nani? Ya waja, yuwawekea waja wazi wazi kwamba yeye ni mwenye kujibu nini? Duaihim, kujibu dua zao, wa maghfira dhunubihim, lakini pia nini? Msamaha, kuwapatia msamaha wa nini? Wa madhambi yao. Wa kathiru minna fi ghafla, lakini cha masikitiko sisi tuliopolewa wengi wetu tupo katika nini? Tumegubikwa na ghafla, tumefinikwa, tupo katika usingizi mzito, tupo katika ghafla, kujisahau. Kwa maana sisi hatutambui kwamba Allah kumbe kiasi anafanyaje? Yanzi. Kwa kama ni tulabi wanafunzi ambao tunatafuta elimu, kumbe ni nyakati za kuzitumia hizo saa 9, kwa maana kwamba unaomba nini Allah? Allahumma ftah li abwaba fahmi, Allah fungua milango ya fahamu yangu. Nyakati nzuri kabisa hizo. Allah akufungulie nini? Sababu waweza ukasoma shehe miaka hata 10, waweza ukasoma miaka 20, waweza umalize hapa mahadi na uende si wapi, uende jamia, sasa bwana mimi nitakuwa kama vile shehe naniliu au we. Hapana, lazima watu tumuombe Allah atufungulie ni fahamu. Sisi tupo hapo, tufanye jitihada pamoja na kumuomba Allah dua sana, Allah afungue fahamu. Yaani kumbe unaweza ukasoma kitu na usiwe umekielewa. Kumbe shida sio kusoma. Shida ni kwamba kukifahamu kile kitu hapa kinakusudiwa nini kwa ufasaha, zile shuruh zinazotolewa kuzielewa nini kinakusudiwa. Hiyo inatakiwa nini hiyo? Inatakiwa nini? Kumuomba Allah manake akufungulie fahamu. Ndio tunasema kumbe unaweza kutumia miaka hata 20, hata miaka 10 ukasomaga tu. Ndio shangaa, jamaa akasoma mpaka Saudia huyu, lakini karudi hata huyo mtu aliyoishia mutawasita ana afadhali. Sisi tupo hapo. Amepiga mpaka Saudia huko, amepiga jamia, lakini unashangaa sasa mbona huyu tukimweka na huyu mtoto wa thana huyu au mtoto wa nini? Kijana wapi mtawasita au ibtidaia kidogo ana mustawa. Na kwa mtihani. Kumbe ni jukumu letu kumuomba Allah. Kumuomba Allah kama alivyosema katika surati Taha, wa qur rabbi zideni zideni madha ilma. Allahu akbar. Yani hakuna aya hata moja Qurani nzima Allah yuamrisha mtumewe, mtume wake Muhammad aombe nini? Ziada, afanye istizada, awatake ziada, hata aya moja upati isipokuwa katika nini? Jambo la ilmu. Allahu akbar, Allahu akbar. Wa qur rabbi, nasema Mola wangu nizidishie nini? Maana yake nifungulie milango ya fahamu yangu nipate kupata nini? Alilmu nafi, elimu ya nini? Kwa kumbe unaweza ukawa na elimu lakini elimu yako ikawa haina nini? Ikawa haina manufaa. Na ili elimu iwe na manufaa ni lazima kumuomba Allah tusahilishie na atufungulie, si ndio? Atufungulie abwaba pale ambapo kuna shida na kuna ugumu, Basi aondoe, afungue vifundo. Na haya tumeyapata katika manabii pia walifanya hivyo. Nabii Musa alayhi salam katika sura hiyo Taha amuomba Allah, wallahi atuonyesha mfano wa hai kabisa. Asemaje? Rabbi shrah li sadri. Allahu akbar. Allah nifungua, fungua kifua changu. Kisha amwambiaje? Wayassir li amri, nifanyie sahari, niwepesishie jambo langu hili la da'wa, jambo langu hili zito la kwenda kufanya ulinganizi kwa nani? Kwa Firauni, nifanyie sahari mimi, niwepesishie. Lakini pia wahlul uqdatan min lisani, hapo ndo mahalu shahidi hapo.
Wahlul
Fungua vifundo, vishikizo ambavyo katika nini? Ndimi yangu. Kama nilikuwa na taa zile nyingi, au senge nilikuwa na gesi gesi sana au na sita sita, taa zile, man qara alquran wa huwa yatata'a fi falahu ajrani. Aywa, kama qala sallallahu alaihi wasallam, yuwasoma Qur'an lakini anapata taabu, yuhangaika, huyu anapata ujira mara mbili. Allahu akbar, Allahu akbar. Kumbe ukisoma Qur'ani na ukaona unapata taabu, usirudi nyuma, unatakiwa ukazibuti. Jamani, mimi nitaweza kweli? Utaweza tu. Sababu gani? Jambo la msingi ni kumwomba Allah dua, Allah nifungulie, Allah nifungulie vishikizo vya ugumu katika kufahamu hii nafsi ambayo imekuja au Qur'ani au hadithi. Na huu ni ukatakana kutumia usiku saa 9, amka, amka saa 10. Sababu gani? Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia katika hadithi sahihi, sahihain, hadithi ya Abi Huraira, yanzilu rabbuna aywa tabaraka wa taala kulla lailati ila samai dunya hina yabqa thuluthu al-akhir, thuluthu al-layl al-akhir.
الليل.
Kila siku Allah anateremka katika nini? Mbingu ya dunia pindi inapobakia thuluthi ya mwisho ya usiku, maana ni saa 9 hapo saa 10. Sasa baada hapo anasema man yasaluni, yuko wapi anayeniomba? Do, yuko wapi mwenye kuniomba? Fa utiyahu, ili nimpe. Yuko wapi mayadauni, mwenye dua yake shida? Fa astajiba, nimjibu. Yuko wapi anayenitaka msamaha? Saa 9 usiku, saa 10. Lakini anasema wakathiru minna fi ghafla, lakini wengi tupo katika nini? Sasa jalia angalau kwa mwaka au kwa mwezi, jalia hata siku 3, siku 7, unajiwekea timetable. Angalia, yani jalia kwa siku, kwa mwezi angalau hata mara moja. Kama ukishindwa kabisa hata mara 3, mara 4, mara moja amka. Wafanya ibada umuomba, si ndivyo? Hiyo wanyosha mikono juu. Allahumma ftah li abwaba fahmi. Allah fungua milango ya fahamu yangu. Nifungulie fahamu katika kufahamu kitabu cha Allah na Sunna, tena kuifahamu kwa ufasaha. Allah kwani asikufungulie? Nakata amesema hapa anafanyaje? Iwataka watu kama hao. Aina man yasaluni, na wewe unasema Allah nifungulie milango yangu ya nini? Lakini haya tumepata kwa manabii kama nilivyosema, nabii nani? Nabii Musa amwambiaje? Wahlul uqdatan min lisani, fungua vishikizo, fungua vile nini vikwazo katika ulimi wangu. Maana ulimi unapotaka kutamka utamke kwa ufasaha, uwe fasihi. Maana nifungulie vishikizo, ule ugumu ugumu, taataa zile ziondolee. Lakini pia ili apate kufanyaje? Yafqahu qawli, ay yafahamu kalami. Yafqahu qawli maana yake nini? Mama na yafqahu qawli, yafahamu, ili hawa watu naenda kuwalingania wapate kufahamu kalami. Haya ninayoyasema kuwalingania watu wa Firauni. Wamuomba Allah nini hapo jamani? Allahu akbar. Sasa kama nabii she wa Allah namuomba Allah amfungulie. Fama balu nahnu, itakuwaje sisi?
Min babi aula.
Tena wewe nabii na ni mtume. Amuomba Allah, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahu akbar. Fama balu nahnu. Sasa kama wewe ni nabii na ni mtume hivyo, je sisi? Ndio tukasema kumbe aweza kukuchukua wewe hapa ukasoma miaka hata 10. Unaweza ukaenda kusoma hata Ulaya, hata Marekani, hata Saudia miaka 10. Na kichwa chako kikawa akijafanyaje? Akijafunguka. Unaweza kushangaa umekaa Saudia miaka 10, miaka 20 na mtoto wa chekechea wa hapa wa ibtidaia hawa akimweka kiokwa na wewe, yani ufui dafu hata nusu ufiki. Sababu gani? Mpaka Allah akufungulie nini? Hoja sio kukaa miaka mingi.
Hoja ni kwamba kumbe ni kufanya majuhudi na kumuomba Allah mara kwa mara, Allah afungue nini? Fahamu zetu. Na kweli ukifanya hivyo Allah atakufungulia nini? Na utapata elimu kubwa.
Shehe na swali hapo.
Si tupo hapo eh? Aiwa, fi akhir ad-dars. Haya. Kwa tumepata wazi kumbe katika hoja hii tunamalizia hapo, alafu tunaendelea na asila na maswali. Kwamba watu wengi tupo katika ghafla, katika tulabu ilmi, tunatafuta elimu sisi hatumuombi Allah, Allah nifanyie sahali safari ya kusoma, Allah nifanyie sahali. Tupo hapo safari yangu ya kusoma, nifungue fahamu. Kumbe muhimu sio kwamba tusome tu, muhimu ufahamu hicho unachokisoma. Au sivyo? Problem sio kusoma, unaweza kusoma kitabu hata 20 shekhi, lakini unaweza kusoma kitabu hiko kimoja tu. Wewe umesoma vitabu 20, matabu 10, unaweza kupiga kitabu kimoja tu. Kitabu kimoja lakini kakifanyaje? Amekielewa na amekidhibiti vizuri. Sasa ndio kuna mmoja anasema eti oh, wewe bwana mbona ufundishi sana? Mwambia mwenzake mbona ufundishi sana? Kwa sababu timu zake na kila siku anafundisha kitabu kimoja tu. Kila siku anafundisha Riyadhus Salihin kimoja. Sasa mbona wewe ufundishi? Uenda kumbe wewe ukafundisha matabu kibao. Watu wakamejaza nini? Ndani wamejaza matabu tu, lakini mwisho wa siku hamna kitu. Na huyu anafundisha kitabu kimoja huko, kimoja peke yake. Vitu vikafanyaje? Vikawa vimekita. Kwa hiyo kumbe ilmu sio kwa wingi wa nini? Sio kwa wingi wa riwaya wala matabu. Wingi wa mariwaya na wingi wa matabu hausaidii. Sisi makusudio ni nini? Kile ulichokibeba umekifahamu fahaman sahiha, kwa ufahamu uliokuwa nini? Sahihi. Iko ulichokibeba hata kama ni kidogo kiduchu, lakini unakifahamu kwa ufahamu wa ufasaha. Sasa haya, kasoma kitabu 20, samfungulie kitabu kimoja. Haya, hapa alikuwa anamaanisha nini? Kasheshe naanza. Hii bwana, hapa bwana nilifundisha juu juu, lakini kitabu hiki nilikuwa sijakisoma vizuri na nini. Umeona sasa? Anakuwa manani mengi kabisa kabisa. Nilikuwa sijakisoma vizuri, sababu zinakuwa nyingi. Kwa hiyo mazingatio sio kwa matabu mengi. Hata kama vitabu vyako vitatu tu shehe umevisoma kwa shehe, lakini ukawa umevisoma kwa ufasaha, umefuatilia nukta nukta, hadithan hadithan, aya aya, unakuwa makini hapa, unachukua ufahamu ule ule ambao umefanyaje, kama vile shehe alivyokuwa akisomesha. Kwa zile nukta ambazo anazungumzia watakiwa unazimaki, ili unamaki kupitia nini? Dhabtu kitaba au dhabtu sadri. Si tupo hapo eh? Utumie dhabtu yako kitaba uandike hivyo vitu, au utumie sadri kwenye kifua kuhifadhi, lakini zote mbili zinafanyaje? Ni bora zaidi. Kwa hiyo hapa tumeelekezwa kumbe, oh, Allah yuateremka na ni juu yetu kufanyeje? Kwenda mbio kwenye kumtaka Allah, kwenye kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, kwenye kumwomba nini? Kumwomba Allah atufungulie safari yetu hii ya elimu, atufungulie, na sio safari yenu kwa maana yake ufike mbali. Sio kufika mbali, malengo sio kufika mbali. Majamaa hapa akili yake anaposema kwamba ati Allah tufungulie tufike mbali, jamani kuna raha kweli Saudia, nataka niende. Malengo sio Saudia, malengo uende Saudia upate ilmu sahihi, kwa sababu kuna ahlul ilmi kibari ulama unakutana nao huko. Allah afungue fahamu uweze kuchota kunyonya elimu ambayo iko, lakini unaenda kukaa kule miaka 5 na unarudi kama vile alofanya alomaliza mutawasito, itakuwa ajabu. Maana hakuna sasa tofauti kati ya wewe wa mutawasito na wewe mtu wa jami, au wewe mtu wa thanawi na mtu wa jami, na kwa tofauti hakuna. Sasa kuna haja gani tena ilikuwa kwenda huko? Sababu hata ungebaki. Aiwa, kwa utaposema kwamba safari ya elimu maana yake nini? Hiyo elimu ndani yake nini tunakusudia hapo? Ilmu na fahamu. Sio tu elimu peke yake. Elimu pamoja na fahamu ipatikane hiyo elimu yenyewe. Walillahi alhamdu. Ndio maana tunaona watu wengi katika wao mahufadhi wamehifadhi elimu. Wamehifadhi nini? Qur'ani, si ndivyo? Wamehifadhi nini? Qur'ani. Lakini maana zingine kwa kumbe kuhifadhi Qur'ani peke yake haitoshelezi. Mtu kahifadhi Qur'ani ndio juzu 30, lakini je, ana mambo ya kisheria anayojua? Mambo ya kisheria anayojua yako lipi analijua?
Ukimuuliza hili hajui, hili hajui, hili hajui, hili. Sasa kabeba tu Qur'ani kichwani. Kamathali alhimari yahmilu asfara, kama mfano wa nani? Punda ambaye kabeba nini? Punda amebeba mizigo afu hata hajui kwenye mizigo hiyo aliyobeba kuna nini. Kwa umebeba kitabu cha Allah na hujui. Na ndivyo ilivyo. Yaani anaswalishia tu sangine kwenye tarawehe kwenye nini, lakini zilizo maana zake mule hazijui hata moja. Allah aliposema hapa sabihi si makusudi ya nini na imeshuka kwa ajili ya nini? Sasa masuala ya elimu ya kisheria, kumbe lazima ukae sasa darasani usome, wache kurukaruka. Kwa kuhifadhi peke yake Qur'ani haitoshelezi. Sisi tupo hapo eh? Sio kwa maana ushahifadhi Qur'ani ndio ushakuwa dai mkubwa. Hapana, lazima ukae chini usome sasa elimu ya kisheria, usome fiqh yako uelewe, usome hadithi, usome nini tafsiri. Sisi tupo hapo eh? Sasa hizi elimu zote hazipatikani kwa kuhifadhi Qur'an tu peke yake. Lazima kufanyaje? Ukae chini. Walillahi alhamdu wal minna, tumemaliza hapo. Anasema qauluhu fatafraju, maana yake nini? Kama fi hadithi Ibn Mas'ud fi nuzul. Hadithi ya nani?
Ibn Mas'ud.
Ibn Mas'ud katika kufanyaje? Kuteremka kwa Allah tabaraka wa taala. Kisha akasema thumma taftahu abwabu samai fayaqul hal min sa'il. Kisha milango itafanyeje? Itafunguka. Milango ya mbingu itafanyeje? Itafunguka. Allah atafanyaje? Anapoteremka. Fayaqulu, Allah atasema hal min sa'il, je, kuna yeyote mwenye kuniomba huko? Kuna yeyote mwenye kutaka kuomba ombi lake, shida yake? Muda gani huo? Thuluthi ya mwisho wa siku, saa 9 hii. Allah nakutaka msamaha, nimefanya kadha na kadha.
Hal min sail.
Allah nakuomba elimu yenye manufaa. Allah nakuomba unifungulie fahamu katika kufahamu masala ya kielimu, na sio tu kwa kama vile mbeba tu, mbeba mzigo mkubwa lakini hamna kitu. Mbeba Qurani, umebeba kitabu cha fiqh umekihifadhi, mutuni hizi. Lakini siku mutuni hizo ukiambiwa hapa nakusudia nini? Haya bwana, nimehifadhi kitabu cha Sheikh Islam bin Taymiyyah chote, nimekigegeda, kipo kichwani. Au kitabu cha nani? Cha Imam Ibn Abi Daud Sijistani chote, Al-Haiya. Lakini sasa haya paliposema Sheikh Islam, pale aliposema wa aruddu udataha ila nuqaliha wa asunuha an kulli ma yutakhayyar, akusudia nini? Oh, mimi nilihifadhi tu hizi beti. Lazima ujue makusudio. Nini makusudio? Na je, kwa ufahamu wake hapa alikuwa anakusudia nini kutoka na fahamu ambayo Sheikh haikusudia hapa? Twende na ufahamu ule ambao ni wa sahihi. Wallahi alhamdu wal minna. Kwa hiyo mimi na imani masala wadhiha kaudhuhi shamsi. Tumalizie beti ya mwisho hiyo 13.
Naam.
Baki dakika ngapi? Tumalizie beti moja.
Naam.
Na hii ndio beti ya mwisho katika masala haya. Anasema ubeti wa 13, Sheikh anasema, Sheikh letu Abu Bakari Abdullah ibn Abi Daud Sijistani asema yaqulu ala mustaghfirin yalqa ghafiran wa mustamnihu khairan wa rizqan fa amnah. Allahu akbar. Yaqulu, Allah anasema, yaqulu, man huwa yaqul? Allah jalla wa ala. Maana anapoteremka katika mbingu ya dunia, Allah huo usiku anasema ala mustaghfirin, yuko wapi mwenye kufanyaje?
Haina nafasi.
Ala mustaghfirin au alla mustaghfirin, je, hakuna yeyote mwenye kunitaka msamaha? Yalqa ghafira, ili apatiwe, nimpatie nini? Ili apate nini jamani? Kusamehewa. Ili apate kusamehewa na mwingi wa nini? Wa kughufiria. Wa mustamnihu khaira, na mwenye kutaka nini? Jambo la khairi lolote. Yuko wapi mwenye mustamnihu khaira? Nini maana mustamnihu? Yatlubu alminha, yule ambaye mwenye kutaka nini? Apewe jambo, wala ata, maana yake apewe free, no charge, si ndio? Na unasema mwenye free charge au? Maana hakuna kuchajiwa, minha ukapewa, maana yake bure. Yote mwenye kutaka minha yuko wapi? Yuko wapi huyo? Anataka jambo la kheri apatiwe, wa rizqan, lakini pia ni ataka nini? Apewe riziki. Kama siku anataka suma maswala ya nini huko, maswala ya nini kwenye kazi zake anazozifanya za kila siku hizo, sio kafungua nini, kafungua nini. Fa amna, ili nimpatie, nimpe free, sipo hapo Aiwa, ili nimpatie free charge, no charge. Na Allah mwenyewe ameamua kuwafanyia sahali nani? Waja wake.
Lakini wakati sisi tumefanyeje? Tumepitiwa na usingizi. Yakulu, anasema Allah, alla mustaghfiri, je, hakuna yeyote huko mwenye kutaka nini? Msamaha. Yalqa ghafiran, ili apate nini? Msamaha kwa mwingi wa kughufiria, ili mwingi wa kughufiria ampatie msamaha, akutane na nini? Na msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa mustamnih khairan, na yeyote mwenye kutaka apewe nini? Khairi. Mustamnih, apewe khairi free. Yuko wapi huyo? Wa rizqan, lakini pia atakapatiwe nini? Riziki. Fa amna, ili nimfanyaje? Nimpatie, ili nimpe. Anasema no in charge, sio wazungu hao. Yuko wapi huyo? Kisha akatubainishia hapa chini, anasema mustamnih ay yatlubu alminha wal ata min Allah, yule ambaye mwenye kutaka nini? Yani pasi na pesa, pasi na nini, maana anataka apewe tu, si tupo hapo na Allah, lakini pia ata, zawadi, si tupo hapo yoyote ile ataka apewe, apatiwe kutoka kwa nani? Kwa Allah. Sema hadha bayanu limaana alhadithi sabiq, hii inabainisha hadithi gani iliyotangulia, ambayo ni ipi? Hii hapo ilipo katika Sahihaini, hadithi ya Abi Hurairah anasemaje? Yanzuru rabbuna tabaraka wa taala ila samai dunya, kisha akasema ule mwisho nini? Man yad'uni fastajiba, man yasaluni fa'atiya, man yastaghfiruni aywa fa'aghfira lahu. Kwa kumbe hii ni inabainisha ile hadithi iliyopita. Waqad jaa bi hadha al-lafdhi min hadithi Abi Sa'id, lakini pia imekuja katika matamshi kama haya haya katika hadithi ya nani? Ya Abi Sa'id al-Khudri wewe fi Muslimi, ilipo katika nini? Muslim, hadithi nambari 788, nambari 788. Wa fihi, ndani ya hii hadithi, hal min mustaghfiri, muona hapa imekujaje? Hal ndio hiyo alla mustaghfiri, alla mustaghfiri, muona hiyo hal, hakuna huko mwenye kutaka nini? Ye, hakuna atakaye msamaha. Wa fi hadhihi aladilla, na katika hizi dalili, alhathu, kuna himizo ala qiyami laili, ya sisi kusimama usiku. Ndani ya hii dalili ya Allah kutuambia yuko wapi mwenye kutaka kuniomba, mwenye kutaka msamaha. Maana hapa kumbe Allah anatuhimiza sisi tufanye qiyamu. Aywa, wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak. Tupo hapo eh? Aywa, wa minal laili fatahajjad bihi, usiku ukifika fanya tahajjudi. Tupo hapo, ziada hiyo maana yake nafila, ziada. Kwa sababu gani? Asa rabbuka yab'athaka maqama mahmuda, huenda Allah akakupandisha nini? Aiwa, huwezi kujua, Allah anaweza akakupandisha cheo chenye kusifika. Allah anaweza akakupandisha daraja yako. Walillahi alhamdu wal minna. Kwa hiyo tuutumie qiyamu laili vizuri, kama alivyosema hapa kwamba kumbe hapa dalili hizi zatuhimiza sisi qiyamu laili, kusimama usiku. Jiwekee kwa mwezi hata mara moja, mara tatu, mara nne, mara tano, mara saba. Wa dua fi, lakini pia kutaka nini? Kuomba dua, la siyama fi thuluthil akhir, haswa haswa katika thuluthi ya ngapi? Ya mwisho kabisa kabisa ya usiku. Walillahi alhamdu wal minna wa barakallahu fikum. Adhunnu mas'ala mafuhuma wa maaluma. Walillahi alhamdu wal minna.